Kwamba serikali ya Rais William Ruto imeangazia upya ufadhili wa elimu ya juu na taasisi nyingine za mafunzo. Hatua hii inafuatia kutatuliwa kwa mafanikio na changamoto za kifedha zilizoikumba serikali ya Kenya Kwanza baada ya kuingia mamlakani. Akizungumza na washikadau katika shule ya msingi ya Moi, kaunti ya Kisii, katika eneo la Masaba Kusini, Machogu amewahakikishia kuwa programu ya ufadhili wa masomo ya serikali itatoa ufikiaji wa karibu wa elimu ya chuo kikuu kwa gharama iliyo nafuu.
Mimi pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, wakati amechukua usukani wa nchi yetu ya Kenya, kulikuwa na changamoto mingi, kulikuwa na taabu hasa kwa masomo ya kila aina. Mliona watoto wetu ambayo walikuwa CBC walikuwa wamefika level 6, hakuna yule ambaye angejua kama wanaenda secondary au watakuwa kwa primary. Tumeketi, akaunda ile timu ambayo ilizunguka nchi mzima, na tukaketi kama serikali tukaweka wale watoto katika junior primary, na tukasema ile pesa ambayo watapewa kila mwanafunzi ni 15,000 na 40. Hiyo tumefanya, na sasa masomo imeshika moto, inaendelea mzuri.
Tumewekea fedha mingi sana katika masomo. Actually, a third of our budget tumeweka katika maneno ya elimu. Precisely 630 billion tumeweka kwa kusaidia mashule zetu na elimu. Na ya mwisho, kwa sababu mheshimiwa ananiambia we have many more to go, ningetaka niulize hawa wanafunzi, nyinyi kazi yenu ni kusoma. Do not worry too much because the government has done a lot waiting for you to pass. Ukienda university kwa saa hizi, tuko na mfumo mpya ya kusupport university and college students where katika fee structure the highest fee mzazi analipa ni 7%.
Naam, na